Usinisukume nianze kutoboa siri. Vile nilijaribu kukusaidia usitoke ofisini, lakini ukakataa kunisikiza. Nimekuja kwako siku mingi nikiwa waziri wa usalama na nikakwambia kaa vizuri na rais, kuwa mwaminifu kwake, ndio kesho hata wewe ukuwe mdosi, ukuwe rais wa nchi. Ukanidharau, ukaniambia sijui vile nasema. Saa hii unapiga kelele ukiwa nje. So usinisukume. Nimekwambia wewe, hao watu ambao unazunguka nao ukitafutia viti wakuwe marais. Nasikia umesema sijui Kalonzo ndio rais tutachagua sijui nani. Wewe endelea na hiyo biashara yako. I have no problem with you. Ungoje next year tukunyoroshe na William Ruto. Jori ne korie. Jori ne korie. Jori koria. Thai. Thai. Muroro. Muroro. Kiama. Kiama. Bas. Mimi nilikuwa tu niseme hivyo kwa sababu wewe sio Mungu, ndugu yangu. You are not God. Na wacha kunidharau. Mimi nimekuwa mambo mingi, wewe sijui ulitoka wapi ukapitia hapa, na hiyo shortcut ndio imesababisha hii hasara yote. Kujipiga kifua, oh maringo, sijui utafanya nini. There is nothing you will do. Na mimi nimepigana vita kubwa. Iko siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa na kesi kule Hague. Mzungu alikuwa anataka kuwafunga. Na sikukuona siku hiyo, wewe Rigathi, sikukuona. Ule mzungu alikuwa anatisha sisi hapa, anaongea kama ule Goliathi kwa Biblia, ule Ocampo, anasema atafunga hao watu. Paka wazee kama Muthaura, mzee kama Muthaura anachukuliwa anawekwa ndege ati aende akafungwe, ati Muthaura amefanya rape. Ukiangalia Muthaura ni mtu, ni mzee, Muthaura ni mtu ya kufanya mambo ya rape. Is it possible? The charges that were preferred against Ambassador Francis Muthaura, one of the greatest sons of Kenya, included rape, organizing rape. I bet you, those who know Ambassador Muthaura, he cannot be part and parcel of any meeting to organize how our women can get raped. Lakini mzungu kwa sababu ya madharau akakuja na hiyo kimbelembele, tulimnyorosha, hatukumnyorosha. Uhuru alikuwa rais, hakukuwa. Ruto alipata urais, hakupata. Kwa hivyo wewe Rigathi, you are a very small time politician. Uko kidogo sana kwangu. Ni vile nimekuwa nimekimya. Na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one term. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you. My brother, I promise you I will deal with you. I cannot allow you to mislead our community. You had your time. You misuse your time. I will not misuse my time. Kwa sababu hata mimi niko hapa kwa muda. Kutakuwa na mwingine na wengine na wengine. Kibaki alipumzika, Kenyatta alipumzika, hata Uhuru ameenda retire. So kila mtu ako na nafasi yake na aitumie vizuri. Kwa hivyo siku ya leo wazee, mimi nawaomba kwa unyenyekevu tupunguze mambo ambayo yanaweza kuleta mgawanyiko katika jamii zetu za Wagikuyu, Wameru, Waembu, sisi zote. Na tunawauliza kwa heshima, nyinyi ndio wenye nchi. Unajua kuna wananchi na wenye nchi. Wazee ndio wenye nchi. They are the landlords. Wewe kijana, hata kama baba yako amekupatia title deed ya shamba yake, he is the original landlord. Wewe you are umeshikilia tu. Ndio ukiona baba yako akupatia ardhi anakuambia hii ardhi ni yako, lakini usiuze, uachie watoto wako pia. Ama namna gani? So wazee, nyinyi ndio mtaokoa hii jamii Sio hawa vijana wanasukuma sukuma hapa na kupiga kelele na kufanya mambo. For the first time mimi nimeona katika nchi hii yetu tabia ambazo hatukuwa nazo zimeanza kukuja. Mwenye kuleta ni huyu mtu ya miaka 2. Wacha niwaulize, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii sio wakati wa kwanza kuwa na viongozi zaidi ya mmoja ambao wanatafuta kiti cha kuongoza taifa. 1992 nilipiga kura na tulikuwa na Kenneth Matiba kutoka Murang'a na tulikuwa na Mwai Kibaki kutoka Nyeri. Ni kweli si kweli? 2002 nilipiga kura, tulikuwa na Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki wakitafuta urais. Kweli si kweli? Wakati tumekuwa na hao watu, mwenye alishinda ndio alikuwa kiongozi wetu, mwenye alishindwa akangojea. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, wakati ameshindwa na mzee Kibaki 2002, kuna watu walikuwa vijana vijana wakamchochea, wakamwambia akuwe leader of opposition. Akaanza kupinga pinga Kibaki hapo 2003, 2004. Wazee hawa Wanjuri Ncheke, Ngome, Nyangi Ndiereri, Kiama Kia Mwembu ndio walitafuta Uhuru Kenyatta polepole, wakamwambia wewe nani, wachana, Kibaki amepata urais, wachana na yeye, kaa nyuma yake, siku yako inakuja. Wazee ndio waliokoa, otherwise Uhuru Kenyatta angeendelea na hiyo biashara angepotea. Baadaye akakubali kusimama nyuma ya Kibaki, akawachana na opposition, na baadaye Mungu akamjalia akakuwa rais baada ya mzee Mwai Kibaki. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa hivyo hata wakati tumekuwa na zaidi ya mtu mmoja anatafuta kiti ya urais, nataka mniambie wazee, kwa sababu wengi hapa ni wazee kuliko mimi, hakuna siku hata moja umeona vijana wetu wamefunga barabara ama kuwasha moto, kuchoma supermarket ambaye imeajiri watoto wa hiyo area. For the first time since Kenya was established, this is the first time we are having violence in Central Kenya. Siku hizi kukiwa na maneno, Embu haipitiki, Nanyuki haipitiki, supermarket ya Mwea inachomwa, supermarket ya Meru inachomwa, ya Nakuru inachomwa. This culture of violence must come to a stop. We cannot allow our young people to turn to violence for whatever reason. Na nyinyi wazee ndio mtatusaidia tuongee na vijana wetu, tujue ya kwamba kuwa na tofauti za kisiasa haimaanishi ya kwamba tuvunjevunje rasilimali zetu ama tuharibu mali ambaye sisi tumetafuta na jasho yetu sisi wenyewe. Ni kweli si kweli? Njuri nikurie, Njuri nikurie, Kiama, Kiama, Muroro, Muroro, Thai. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii kusema ya kwamba nimepokea baraka ambaye ilianza siku ya Ijumaa na wazee wa Njuri Ncheke. Alafu wiki ambayo imepita wazee wa Njuri Ncheke wameniambia wamekuwa na mazungumzo na ndugu zao wazee wa Nyangi Ndiereri, Kiama kia Mwembu na Ngome, na wao ndio wametengeneza siku ya leo. Mimi nawaomba vile mmesema, muendelee, mtafute wenzenu kutoka Mount Kenya West, wazee wa Kiama Kia na other leadership, musikizane, na vile mtasikizana ndivyo tutafanya. What you will agree that we do is what we will do. Kwa hivyo mimi naomba wanasiasa tuwapatie wazee nafasi wafanye kazi yao. Hii sio kazi ya wanasiasa, Sio kazi ya vijana, sio kazi ya kina mama, ni kazi ya wazee. Tuwapatie muda. Wazee wakienda waongee na wenzao, alafu warudi watuambie hawaja.